Jina langu kabisa ni Farjala Khalfan Sudi. Nimezaliwa Kigoma, ni mtoto wa 25 katika watoto 30. Katika maisha yake babangu alikuwa mganga wa kienyeji. Huyo ambaye ametulea sisi ambaye ni mama wa kambo. Alikuwa anaweza akachukua chakula akapakulia wote, lakini kuna chakula lazima kifiche ndani. Labda kama mtoto wake kavunja labda au kafanya kitu fulani, unaambiwa ni wewe. Unabebeshwa jiwe lile tofali lile, unapigishwa magoti. Lakini unajua hata kama maovu ya mzee alikuwa ananisemea, nilikuwa sipendi mama baba aseme wala mama aseme. Kwa sababu wote ni wazazi wangu. Sasa hiyo siku nimechukua hiyo simu nachezea, katika kuchezea ile simu nikakuta makadi hamna. Nikamuuliza mbona makadi humu hamna? Akasema ilikuwa humu. Kwa ndio ashafuza makadi. Lakini mimi sikajua kesho nakaipata makadi hiyo. Kabisa mimi nimeshalala, kumbe na mwanamke acha aliye bwana. Mimi makadi yangu hamna. Sasa mimi nashangaa na mso usiku amka.
Swahili, Swahili, Swahili.
Tunatoa pole zetu za dhati kabisa kwa yeyote, kwa mtu yeyote, kwa namna yeyote ile ambaye ameguswa na kitu ambacho kimetokea Kariakoo na ajali kubwa. Ni huzuni, ni maumivu na hamna namna yoyote ile, hamna pole, hamna salamu yoyote ya rambirambi ambayo inaweza kuponyesha au hata kupunguza hata sehemu tu ya machungu ambayo yameweza kutukuta sisi kama taifa, sisi kama binadamu, sisi kama watu. Na pia karibuni sana Swahili Connect. Jina langu ni Judith Isack. Leo tunaenda kusikia, kupata experience ya mtu ambaye amelelewa na mama wa kambo, na tunaenda kujua ilikuwaje na maisha yake na kila kitu. Tunaenda kupata mtazamo mwingine, ama tunaenda kupata mtazamo ambao kwa namna moja au nyingine inaweza isimguse kila mtu, lakini naamini kuna mtu ambaye story hii, episode hii itaenda kumgusa. Na Mungu akakubariki sana. Usisahau ku-like, Ku-share na Ku-subscribe kama bado hujafanya hivyo. Karibu, na mimi naenda kumkaribisha akatuongoze kwenye hili. Karibu tena.
Asante. Kwa majina kamili naitwa Farjala Khalfan Sudi.
Sawa.
Napenda kutumia Vera kwa sababu ndio jina langu la biashara.
Yeah.
Ila
Kiukweli mimi mwenyewe nilijua Vera ni jina lako.
hapana, jina la hilo jina la Vera ni jina la biashara. Ila jina langu kabisa ni Farjala Khalfan Sudi. Nimezaliwa Kigoma, ila maisha mengi sana nimekulia Mwanza.
Mwanza. Oh.
Ni mtoto wa 25.
Mtoto wa 25.
Mtoto wa 25 katika watoto 30.
Hey, aya, kwa hiyo wa kike ni wangapi na wa kiume?
Wa kike wapo 6, wa kiume wapo 24.
Watu wa kiume 24. Kwa hiyo ina maana 30.
Yeah, tupo 30 jumla.
Mpo 30. Na wewe ni wa 25.
Mimi ni wa 25.
Hey, mpo wengi.
Yeah, tupo wengi, lakini sasa kutokana na unajua siku zote kichwa cha familia ni mwanaume. Akishaondoka tu basi kila mtu anasambaa.
Naomba kabla hatujafika huku unielezee like ilikuwaje ulivyozaliwa na kadhalika. Ulizaliwa wapi na maisha yalikuwaje wakati wa utotoni?
Sisi kwanza ni babangu alifanikiwa kuoa wanawake 8. Lakini katika wanawake 8, kabla wanawake 8 na mamangu mimi ni mke wa pili mkubwa. Yaani kutoka kwanza mamangu kwa mke wa pili. Katika kuwa mke wa pili, mamangu mimi alibahatika kuzaa na babangu watoto watatu. Ambao mimi nikiwa katika tumbo la mama mimi ni mtoto wa pili. Mimi nimezaliwa Kigoma na kakangu naye kazaliwa Kigoma. Tumetoka babangu katika maisha yake, babangu alikuwa mganga wa kienyeji. Katika maisha yake akatoka akaja akahamia Mwanza. Alivamia Mwanza akanunua nyumba tukaishi, lakini hapo tunaishi huko nilikuwa siishi na mama. Nilikuwa naishi na mama wa kambo.
Yule mkubwa au?
Mkubwa ashafariki, wa kwanza kabisa ashafariki. Alipofariki ndo akaja kuolewa mama yangu. Alipoolewa mama yangu, babangu alikuwa pale ni mwanamke afanye biashara. Yaani kama kakuoa ukae nyumbani. Mama yangu alikuwa anafanya biashara. Mama yangu ukitaka kuleta ugomvi asikwambie afanye biashara. Mama akawa ameondoka, akaenda kufanya biashara huku mpaka wa nanili Zambia na Tanzania. Mimi nikabaki na babangu. Watoto wote tukawa sehemu moja. Mzee hata kama ulikuwa ukiondoka, wewe mwanamke ondoka, mwachie watoto zake. Watoto zake wabaki pale pale, maana watoto wote tukawa tunakaa sehemu moja. Hapo tunakaa kakaangu wa kwanza na dadangu wa pili, yani katika ule mke wa kwanza alifariki, aliacha watoto wawili ambao anaitwa Shabani na Adija. Aliwachukua wenyewe walikuwa kwa babangu mkubwa wa Kigoma. Hao tulobakia wote tulikuwa tunakaa Mwanza.
Tulivyokuwa kama mwanzo wote alikuwa anatulea mama yetu wa kambo,
Ambaye ni mke wa tatu, wa mwisho, wa nane.
ambaye ni mke wa mwisho kabisa kwa kuolewa katika wanawake wote.
Yeah.
Wanawake wote nane. Kuna mmoja aliolewa akaachika, bado yupo hai na yeye, lakini aliachika japokuwa hajapewa talaka.
Mm. Mm.
Kwa sababu babangu kwa
Kwa hiyo hao wake wote nane aliwaoa wote kwa mara moja au ulikuwa? Mm.
hapana, kuna ambao alioa akafariki, akaja akaoa tena.
Ah.
Afa akaja tena akaoa, kwa sababu katika hao nane tuseme sita wamefariki, ila wawili wamebaki. Ila huyo mmoja wapo ambaye aliondoka, babangu mimi alikuwa kama akioa, ukitaka kuondoka akupe talaka.
Mm. Itala.
Au ukitaka ondoka.
Mm.
Kwa maana yule mwanamke aliondoka, alivyoondoka alibahatika naye kuzaa naye mtoto mmoja, lakini alifariki. Alikuwa ni wa kike.
Mm.
Na chanzo cha kufariki kwa sababu alikuwa anampa Divarium. Yaani mama yetu mdogo, unajua ndio wanasema kuoa watoto wadogo napo inaleta matatizo.
Mm.
Alikuja kwa mwanamke ambaye kwa bado hajamaliza ujana. Kwa anaweza kama akafika ndani, yani kipindi cha baba ana huyu mwanamke ambao alikuwepo mpaka sasa hivi na huyo ambao mtoto wake alokufa.
Mm. Mm.
Alikuwa na, japokuwa narudi naenda mbele sana. Alikuwa na uwezo kama akitaka kuondoka aenda kwa mambo yake. Anatuambia kunyweni juisi, kumbe kuna juisi mle kati ya Valium.
Valium ni nini?
Valium ni dawa hizi za zinasababisha unapata usingizi. Sasa unakuta kinywa tukishasinzia yeye ndo anaondoka.
Mm.
Katika mtu ambao baba alikuwa ananitegemea, ambayo taarifa lazima nikampa ilikuwa ni mimi. Mpaka nyumbani hata wewe ni mbea. Kwa sababu ilikuwa kitu kufanya kitu mimi lazima kifike kwa baba.
Mm.
Na kwa kitu kikitokea kitu lazima kwanza ilikuwa ni mimi. Ehe. Niambie nini sasa wewe kwa hatuweza kukutupa Valium. Tupa Valium tunalala, ukishalala yeye anaondoka.
Mm.
Sasa unajua yule mtoto alikuwa ni bado mdogo, yule kwake alikuwa bado mdogo.
Na alikuwa anawapa wote hadi yule mdogo?
Alikuwa tu wote. Hadi yule kwake mwenyewe alomzaa.
Hey.
Sasa ile naona zile dawa zikamwathiri yule mtoto. Kaenda hospitali akawa amefariki. Lakini hospitali yenyewe kwa sababu atoka nyumbani ameshafariki, haikujulikana tatizo ni nini.
Mm. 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 Sawa kwa
Wakajua labda kwa sababu mama kwa sababu ni alikuwa anavitumia vidonge, kwa labda kutokana na kunyonya kwake ndo kanyonya zile dawa.
mm. Ndio kapa. Kwa hadi yule mama pia alikuwa anatumia hivyo Valium.
Alikuwa anatumia vile vidonge.
Kwa nini?
Asijua kusema plani yake.
Ah.
Kwa maana yake kaenda mwisho wa siku baba akaamua, yule mwanamke akaamua kuondoka kabisa, akaja Dar. Hapo tunaishi Mwanza.
Sasa umeniambia hapo, umenipeleka mbele kidogo, si ndio? Tumeenda mbali.
Tunarudi nyuma katika tulivyokuwa tunalelewa, ambapo mpaka mamangu wa kambo nikajikuta nipo kwenye mikono ya mama wa kambo.
Turudi nyuma sasa. Aka. Mm.
Mamangu mimi ugomvi na babangu alikuwa ni swala la biashara.
Mm.
Na mzee alikuwa hataki utoke na mtoto yoyote. Yaani wewe ukitaka ondoka wewe, mtoto abaki hapa.
Mm.
Ikatokea utata kugombana na kipindi hicho mzee ana wanawake wanne. Mzee mama anataka fanya biashara, baba hataki. Mzee alikuwa akitokea ugomvi, wanagombana, alikuwa anamuuliza mzee ni mama yangu peke yake.
Mm.
Wanawake wote walikuwa wamuwezi. Ngumi ngumi ngumi, mwisho wa siku mama anachukua vitu anaondoka, lakini watoto sisi tunabaki. Katika kubaki mama akaenda Fipa, sisi tukaja Mwanza. Baba kabeba familia nzima akatupeleka Mwanza. Tulivyoenda Mwanza tukakaa, tulianza kwenye nyumba ya kupanga. Tumekaa kule akiwa na wanawake wawili. Alikuwa na wanawake wawili. Tumeenda, mimi nilikuwa nasoma shule ya Mbugani. Tumeenda baba akaja akanunua nyumba.
Mm.
Katika kununua nyumba
Na maisha yalikuwaje wakati?
katika hapo mzee wangu mimi unajua haya masuala ya udokta, uganga wa kienyeji.
Mm. Mm.
Anza katoka hapa akaenda kusema anaenda kutibu sehemu fulani, akaenda akaja baba kwanza kaondoka kule akakaa miaka miwili mitatu, hatumii hata shilingi 100.
Kwa mnabakia na yule mama.
Tunabakia na yule mama. Kaka yangu mimi ambao wa kwanza kwa mamangu, yeye ni mwimba muziki sasa hivi. Yeye alikuwa anatoka Jumamosi ambao haendi shule, anaenda Milongo, kuna soko inaitwa Milongo Mwanza. So, kwanza Jumamosi anaenda soko kubwa Mwanza pale mjini, anaenda kuuza mifuko. Siku ya Jumapili anakuja Milongo, anakuja kuuza mifuko.
Mm.
Ile pesa anaoipata ndio tunakuja kufanyaje? Tunakuja kula. Lakini mimi nikaona haiwezekani. Acha na mimi niingie katikati. Lakini katika kuingia katikati kwangu
Una umri gani hapo?
kwa amri nitakudanganya kwa sababu hata kipindi hicho mimi nafanya sijui kusoma wala kuandika.
Hey.
Sasa kwa sababu mimi nimeacha shule kabisa sijui kusoma wala kuandika. Ndio maana naambiaga watu mimi sijasoma. Kwa sababu nimeacha nikiwa kama na miaka 10 na ngapi?
Uliacha ukiwa na umri gani shule?
17 kama sijasahau.
Mm.
Ehe.
Nafika kakangu alikuwa anafanya vile, mimi watu wanajua naenda shule ndani ya miaka 3, lakini siendi shule. Nilikuwa naweza kafika nachukua asubuhi, nachukua nguo zangu zile nazipanga fresh, yani kishatoka nimevaa nguo za shule, lakini katika ile begi sina daftari hata moja. Nikipanga zile nguo naweza kujua nimebeba madaftari. Kipengine natumia sport zile begi za sport zile. Nachukua zile naweka nyuma naondoka. Watu wanajua nimebeba madaftari. Yaani chukua kichwa natumika ilikuwa daftari hili, kwa sababu ile daftari ukilikunja, ukiliweka katikati ya zile nguo, ukikunja inaonekana kama umebeba daftari. Na peni mbili naziweka chini. Sina vimba peni, najua kabeba madaftari. Nikifika pale mlango mmoja sokoni, kwa kuna jamaa mmoja kama vile chichizi, kajenga nyumba yake yani vimba sehemu nzuri nzuri. Nafika kule nyuma najifanya naenda kuoga, nabadilisha nguo zangu, nachukua nguo za shule nazifunga vile kama daftari, namwachia yule chizi. Kwa sababu tulikuwa tushazoeana. Namwachia, mimi naingia mjini, naenda kuokota chupa za maji hizi. Naenda kukuta zile chupa, naenda kuuza zile chupa. Kipindi kile kwa unaokota chupa moja, kwa sababu kwa ni adimu kupata chupa kule. Ukichukua chupa moja kaenda sehemu unaanza kuuza chupa moja shilingi 200 au 500. Nikaa chupa tano na shilingi 1000. Ile 1000 naenda kununua chupa zile picha za ukutani, yale mapambo. Unajua kipindi hicho zamani mapicha tulikuwa tutumia picha kwa tumia na labda picha za wachezaji, ile moja ilikuwa inauzwa 500, zile ndogo.
Yeah.
Nikinunua chupa na nili picha mbili na shilingi 1000, na natumia 1000 napata picha mbili ndogo ndogo. Nikizunguruka mtaani mle naweza kauza picha na nili zile picha. Moja labda mtu kalia sana namuuzia 1500. Mbili nakuwa nimepata elfu ngapi? 3000. Katika kuuza 3000 nakuja tena narudi dukani. Nikisharudi dukani nanunua ile chupa yani ile picha kubwa inauzwa 1000. Na inunua ile na nili picha nanunua ndogo zake mbili. Hapo nibaki na faida buku. Unaweza kukuta kwa mpaka jioni, yani ule muda ambao narudi nitakiwa nirudi saa nyumbani kutoka shule. Mimi na shilingi 30, 50. Naenda fusa ikisha kwa unajua akili kwa bado asipo kichwani. Kishapata ile hela ninachokifanya naenda kununua labda magari ya kuchezea. Sasa mangu mdogo anashtuka, wewe hizi hela unazitoa wapi? Wewe unaenda shule, ukirudi unarudi na hela.
30,000 kwa siku.
Wewe unarudi na hela. Haiwezekani. Ikabidi nimwambie mdogo, sikiliza. Mimi hela nakuwa nafanya hivi na hivi, nataka kuchukua na makopo, nikikosa kopo na kuchukua box naenda kuuza. Sasa naye kwa hali aliyokuwa nayo ikabidi tukubaliane na hali.
Yeah.
Lakini kama mimi naendaga shule, nikishatoka shule ndo napitaga huko. Siku ya mtihani mimi ninachokifanya na ikifika, kwa sababu nilikuwa nishatoka kuzunguruka huko, namtafuta dogo ambaye ametoka shule. Ambaye ametoka shule, naomba daftari zako, mimi nakopi nakupa hela. Sasa ukipewa hela utakataa? Mimi nakopa kama ule kakosa na mimi najikosesha. Kama akapata na mimi najipatisha. Sasa kuna siku nilikuwa nikiona kabisa nimekosa watu sasa. Ninachokifanya mimi najipa mwenyewe tiki. Sasa kilichokuwa kinani cost ni kwenye tarehe. Ndio watu wakajua kama sifiki shule. Hivyo tulikuwa nafika, baba muda mwingine akapigiwa simu apokee, hazipatikani.
Na hicho ni katika hicho kipindi cha miaka 2 au 3 ambacho mpo wewe na huyu mama kabla baba hajarudi na kununua nyumba.
Na kabla baba hajarudi ya kufika ikakuwa kwa sababu mama anatolea katika wanawake wote wakija wanaolewa, wanaondoka, lakini wanamwacha huyu. Wanaolewa, wengine wanaondoka, wengine wanafariki, lakini anabaki ni huyu.
Ni huyu.
Tumeenda hivyo, tumeendelea, mwisho wa siku akaja akanigundua babangu mdogo kwamba ninafanya biashara. Na marehemu baba alikuwa ashafika. Tupo naye, baba anajua nimeenda shule, kumbe sijaenda shule. Sasa marehemu mzee hiyo siku ipo kwanza alikuwa amekaa kwenye kiti uani hivi. Babangu mdogo akanikuta, nikamwona anakuja rrr. Kumbe alikuwa ashaniona nimeshika makaratasi nipo mtaani ule nauza. Akaja akamwambia mtoto aendage shule, mimi nikamwambia naenda shule. Aende shule. Baba alikuwa akwambia tuondoke, mkiona mmevaa viatu mmefika mlangoni anajua kweli umeenda shule. Lakini ile yeye ukisita anajua wewe hujaenda shule. Tuondoke, na mimi nikachukua viatu tuondoke. Tufika baba mdogo akaja. Huyu aende shule. Nimemkuta anafanya hivi ni nikaishiwa nguvu. Ikabidi nikubali. Nikapigwa fimbo, hakuna siku ambayo nilipigwa fimbo na babangu kama hiyo siku, na sitawahi kuisahau. Nipigwa fimbo mpaka naona mwili una mwekundu. Kila nipita pembeni namuomba nisaidie, lakini wapi. Nikasema baba akajua alivyonipiga vile Jumatatu nitaenda shule, sikuenda shule. Nikasema mimi shule siendi.
Ulitoka nyumbani au ulibaki pale pale?
Baba pale nyumbani. Akajua Jumatatu mimi nitaenda shule, sikuenda. Nimevaa nguo vile vile nikaondoka, nilivyoenda nikaendelea na kazi yangu. Lakini mzee na nili akaona basi acha tu nimwache. Ikawa nabaki sasa mimi kazi yangu ni naenda kumtafuta tabia. Sasa mzee naye akakuta unajua uganga kuna muda ulikuwa unaenda, kuna muda unakataa. Ikawa sasa mzee ana hali ngumu.
Alivyokuwa na hali ngumu, amesharudi.
Wakati huo amesharudi na mmehamia kwenye nyumba nyingine.
Tupo kwenye nyumba yetu ambayo alonunua, ambayo ipo Mabatini mpaka leo hii.
Mm. Mm.
Tulivyokuja pale katika huyo mwanamke sasa ambaye mzee akaja kuvuja pale kwanza, katika ile hali ngumu, mzee akaja akaoa mke. Yaani alivyorudi huku kutoka huku akaja na mke
Ambaye ameshamuoa huko.
ambao kashamuoa huko, ambao ndio yule alozaa naye mtoto akafariki.
Mm.
Kuja ikawa tena hali tete. Yule mama yetu wa kambo huyu ambaye mpaka sasa hivi yupo, tulikuwa nashukuru kwamba yeye japokuwa hakuna mwanadamu ambaye amekamilika.
Mm. Mm.
Mimi yale mateso yake naona kama kwangu amenifundisha. Kwa sababu baba alikuja akaenda hadi gerezani.
Mm.
Aliambiwa ametembea na mwanafunzi. Mzee alienda kakaa gerezani zaidi ya miaka 6 kama sijasahau. Kipindi tena mzee yupo jela miaka 6, sisi tunapanga. Piga mahesabu tunapanga, halafu ana watoto zaidi ya 16 yule mama, ambao ukiangalia watoto wake pale ni walikuwa ni wawili tu.
Yule mama. Ina maana watoto wengine 14.
Watoto wengine waliobakia wote ni watoto wa mama wengine na mama zao hawapo. Hapo tunapozungumza hapo mama yangu mimi ipo hai. Na kuna mwingine mama yake ipo hai lakini hawapo pale. Tulikuwa tunaenda kuokota mkaa kule tukiwa na watoto zake, tunakuja tukishaokota mkaa tunakuja tunapika. Kuna vyakula ambavyo alikuwa anavipika. Kwa mtu ambaye una hela unaweza kuona ni vyakula vya kijinga sana, lakini vyakula vyenye afya. Alikuwa anza kuchukua maharage, akapika na utumbo, akapika na mchicha akachanganya.
Mm.
Akachukua na dona. Kwa tunakula kile chakula, mtu kiambiwa wao ana shida uwezo kukubali. Kwa sababu ile chakula kwanza kuna kuta kile chakula mtu anashiba mpaka anakiacha. Japokuwa na kuhangaika kwetu kote na shida yetu, lakini hakuwa hapendi tule kwenye mashughuli.
Kwenye mashua.
Yaani kwenye mashughuli hivi unakuta shughuli tu nini, alikuwa hapendi. Na ndio kitu alikuwa anakasirika.
Nyie mlikuwa mnaenda.
Sio asili lazima. Unajua hizo kuna sehemu kinanukia lazima ukimbilie.
Mm.
Na kwa maana tulikuwa tukifanya vile tunaambiana kabisa tukifika tunaenda tukaoge kabisa, tukifika hapa kimya kimya. Kwa sababu tukienda hivi kimeumana. Na nilichokuwa nampenda yule mama kwamba ndio mama nasemaga hakuna mama akambo ambaye anatesa. Ila kutesa kutokana na wewe kijana mwenyewe upoje. Kwa sababu mateso yake labda kusema kufua nguo. Kufua nguo mimi anitesi. Ananifunza kwa sababu mpaka sasa hivi nafua nguo mwenyewe, napika mwenyewe. Hata mwanamke akiringa mimi nafanya chochote kazi yangu. Lakini angeendelea kama watoto wake, watoto wengine wanalea, kwa sababu kuna watoto ambao walikuwa wanawalea kimama mama. Sasa hivi wao ndio wananitegemea mimi. Ambao walikuwa akifika kidogo, mwacheni. Na watoto mpaka mzee, yeye mwenyewe mzee alikuwa akiwepo, alikuwa hataki watu wamshike. Wote ndoto zake, lakini kuna watoto ambao unajua lazima kuna watoto unawapenda zaidi. Sasa wale watoto ndo kama vile akawa amefanyaje, amewalemaza. Ambao hata kazi hawafanyi wanakuwa wezi. Sasa ile maisha yanakuwa sio.
Naomba nikukatishe kidogo. Turudi pale ambapo mzee ametoka safarini, amekuja na mwanamke mwingine.
Kaja na mwanamke. Yeah.
Ile hali ilikuwaje? Ilileta changamoto gani pale nyumbani?
Ile hali ileta changamoto kwa sababu ileta mpasuko hata kwa watoto.
Na alivyorudi ile. Mm.
Kwa sababu kuna watoto ambao baba alikuwa anawapenda. Yule mwanamke alipogundua kuna watoto ambao huyu mwanaume anawapenda, akabidi akae nao yeye Baniti. Alafu kuna watoto ambao tulikuwa tumekaa tu mradi, huyu mama ambaye anatulia kila siku ndio ikabidi tuwe naye.
Yaani sijaelewa hapo.
Yaani tu katika wale watoto wote kuna watoto ambao baba yangu alikuwa anapenda sana.
Mm.
Yaani hataki hata mtie hata kibao.
Ni walikuwa ni watoto gani?
Wawili walikuwa watoto wawili wa kike na wa kiume.
Ambao mama yao ni mm.
Mama wao alikuwa ashafariki nao. Hapo kipindi tunazungumza mama zetu sisi wengine bado ipo hai. Kwa maana yake watoto wale ambao mama wao alikuwa ashafariki walikuwa wanawapenda sana.
Mm.
Kwa maana yake yule mwanamke mwingine alipokuja akajua kama huyu watoto wao ndo wanapenda sana, ikabidi awe nao yeye Bennett.
Yule mwanamke.
Ya mpya alokuja sasa.
Mm.
Huyu wa zamani sasa ndio ikabidi awe na sisi ambao hatufanyeje, hatukubaliki sana.
Hampendi.
Japokuwa wote watoto zake anatupenda, lakini kuna ambao wamezidi zaidi. Sasa huyu kakuwa tukifika labda hata kwenye kulala tunaweza kuwa tunalala naye, lakini kuna ile lazima anakuita, anawaita chumbani, join. Atakununulia vitu, ananunulia vitu kidogo kidogo anawapa.
Kwa wengine walikuwa wanapewa vitu, wengine hampewi.
Ehe. Na mimi kilichofanya ni na watu wote hawajuagi kwa nini mimi niliacha shule. Mimi kwanza nilikuwa ni mwoga wa fimbo.
Mm.
Kilichofanya niache shule mpaka leo hii ni kutokupelekwa shule na mzazi. Yaani inachomaanisha kwamba Hizi kipindi cha likizo, unajua kuna ile likizo mnakaa nyumbani. Wale wawili ambao nakwambia walikuwa wanapendwa waliweza kununuliwa nguo za, yaani alinunuliwa nguo. Wote tumekaa nyumbani likizo ile mpaka likizo imepita, mpaka muda wa shule umeshafunguliwa, tumekaa wiki mbili tupo wote nyumbani. Lakini yule mmoja alinunuliwa nguo alipelekwa shule na mwalimu na mzazi. Yaani alipelekwa shule na mzazi.
Ambaye ni nani msijui?
Ambao ndo hao watoto sasa wawili ambao mmoja wapo ambao wawili wanapendwa.
Alipelekwa na baba au?
Alipelekwa na mama huyo ambao mpya. Akampeleka hadi shuleni kwamba mtoto alichelewa kwa sababu akamtolea hadi maelezo, hakupigwa. Ila mimi sasa wote tumekaa nyumbani, lakini mimi siku ambayo niliambiwa tu nguo zako hizi hapa, nenda shule kesho na daftari, kana msinitanie. Nikafika kwanza shuleni, tena hiyo siku alafu niingia vibaya. Nimefika shule nikaangalia pale kama mtu anapafahamu mambo gani pale kwenye kona tu pale uwanjani hapa. Kaingia shule nikaangalia, kaona watu wanapigwa fimbo kwa chini ya mti pale. Watu wanapigwa fimbo, nikamwambia usinitanie, siendi shule. Kumbe nilikuwa najizidishia makosa
Kwa sababu ya hofu.
kwa sababu ya hofu. Nikarudi nikaanza sasa, nikaona hii kukaa mtaani si bora nianze kufanya biashara.
Naomba nikuulize kitu. Ukikaaga hata sasa hivi au hata kwa kipindi hicho, kile kitendo cha kwamba unaona kabisa ulikuwa unabaguliwa waziwazi, unakuwa unajisikiaje?
Kwa kipindi kile nilikuwa roho inaniuma. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu kwa sababu kimenifunza mengi. Mpaka leo hii nakuja kuitwa Vera kwa sababu yale mambo niliyoyapitia. Unajua hata Wamarekani mwanzo wa kuja kugundua friji ni kutokana na njaa. Hakuja kugundua oven kutokana na njaa. Kusingekuwa na njaa kusingegundulika vitu vingine. Kwa maana yake zile shida ambazo unazozipata zinakusaidia wewe
Kuendelea mbele.
kuendelea mbele, kwa sababu kwa story niliyopewa kwamba Marekani mwanzo wa kutengeneza friji ni kwamba kwa ukame wa chakula. Sasa inabidi aweke friji kwa sababu ya kutunza chakula cha kesho. Ile oven kwa sababu kile cha kesho kikitoka kwenye friji kipashwe madi ni ile. Lakini kusingekuwa na ukame pasingekuwa na friji wala leo. Kwa maana yake yale mambo ya
Lakini ukirudi mfano kama yule mtoto ambaye alikuwa anajisikia vibaya, ambaye sasa hivi kama mkubwa ni Vera, lakini kwa kipindi kile alikuwa mtoto. Unaweza ukaelezea ulikuwa unajisikia vipi?
Yaani nilikuwa najisikia kwamba vibaya sana mpaka nasema huyu sio babangu.
Ulifikia hiyo stage?
Lakini sasa kitu kija kwa sababu babangu mimi akisimama hapa na mimi ubishi tunafanana. Na ndivyo mwanangu hata alivyo. Mpaka kuna muda mwingine atakaa mwanangu asema chata babangu hii hapa. Hadi kutembea. Babangu ana tabia akitembea anapandisha mabega juu hivi. Basi hata mwanangu hata akiwa hivyo hivyo. Mpaka kuna muda mwingine hadi kusema sio babangu.
Ulifikia hiyo stage?
Ya, kwa sababu mpaka hiyo siku ninapigwa. Japokuwa yeye unajua mzazi anafanya anaweza kuona ipo sawa. Lakini kwa wewe mtoto unaweza kuona ni vibaya. Na ndio maana hata serikali inaweza kuwa inafanya kitu haiwezi kuwahudumia wote. Lakini sisi tunabaki tunalaumu serikali. Hapana. Kuna sehemu na yeye mwenyewe anapasuka kichwa. Mzee amewachia wazazi ambao ni wale mama wawili. Lakini wale mama wawili nao kuna mpasuko. Hata uwe nani, hata wake ya mitume huko zamani kwamba alipoolewa tu mke wa pili ulikuwa ugomvi. Sawa, kwamba wivu ni lazima. Kwa maana yake hata huyu wa kwanza alikuwepo nyumbani, alivyoona huyu wa pili amekuja lazima kuwa kuna, na katika wivu ndio unakuja sasa ule mpasuko. Kwamba mimi ninabaki na hawa, wewe baki na hao. Na yule akachukua watoto wawili. Chanielewa? Watu wawili walikuwa wanapenda kweli. Yaani ukaona chakula anza kandaka kanunua chakula akapika chakula na akakificha ndani. Imadi hapa kulia wale watoto wawili. Sasa ile kile kitu hata si ilikuwa inatuumiza, hata watoto wale mama alikuwa anaumiza. Lakini ndio hivyo. Mimi nimefundishwa hadi kulima. Ni kutokana na hii sisi tulikuwa mchicha, kuna michicha inaotaga nyuma ya choo ile. Ile mchicha sisi tulikuwa tunaila. Kutokana na shida. Mimi nimefundishwa budget na kaka yangu. Kwa sababu kwa kipindi baba alikuwa anaweza kuondoka akatuacha sisi na kaka yetu. Kaka anatuisha dagaa za Mwanza mpaka mnasema nyinyi mnalaumu baba anazingua. Kachua, lakini hapana. Inabidi apige mahesabu mpaka kesho kutwa. Kwa sababu mwanza kachia shilingi 20,000, alafu mzee anaenda kaa kwa mwezi miezi miwili mitatu. Unga hakuna ndani wala hakuna chochote. Sasa inabidi tena ndo apambane pale. Sasa kwa kipindi kile tulikuwa tunamuona brother anazingua. Tukaja tukaona mzee mama mdogo ananili, japokuwa mama mdogo ana tatizo hii huyo ambaye ametulea sisi ambaye ni mama wa kambo. Swala la chakula. Lakini mambo mengine ipo vizuri sana.
Ambapo kwenye swala la chakula inakuwaje?
Yaani kwenye chakula Sasa sio ndio ni ile uchoyo, sio ndio kutoka kukosana kwa kitu, au labda sisi tulikuwa tunafikiria vibaya kipindi kile. Alikuwa anaweza kuchukua chakula akapakulia wote, lakini kwa chakula lazima kifiche ndani. Yaani iwe hiyo siwe. Lakini sasa kwa mimi nilikuwa nakiona ni kawaida.
Na alikuwa anaficha ndani kwa ajili ya nani?
Asiyejua kwa sababu kaanza kuficha ndani akakila mwenyewe. Sasa ilipotoka sasa ule mpasuko sasa kana anafika ndani, anachukua watoto zake sana, anafika ndani anaenda kula ndani. Na watoto zake.
Yupi huyo?
Ambao huyu wa zamani naye.
Eh.
Kafika naye anachukua chakula anafika ndani kwa sababu sasa anaficha.
Mm.
Sasa mnakuta sasa nyie ambao wazazi wenu pale hawapo, mtajua wenyewe. Kwa sababu walikuwa wale wengine wawili, yule bwana kashakuwa kama mzazi wao ambao kashafariki.
Mm. Na kipindi hicho mama yako alikuwepo?
Mamangu alikuwepo lakini hakuwepo pale.
Ulikuwa na uhusiano gani na mama yako na mawasiliano na mama yako yalikuwaje?
Mimi kwanza mpaka nakuja kutoka pale kwa baba na nakuja kuuliza kwa baba. Nilivyokuwa sasa baba alivyoanza alivyokosa alivyoyumba kiuchumi. Alivyoyumba kiuchumi kwanza unajua hata mimi kwanza unajua mzee atujengea kitu hiki kimoja, hata mamangu huyo ambaye wa zamani huyo wa kambo atujengea kitu hiki kwamba tushindane kutafuta pesa au tushindane kitu kukifanya.
Nyinyi kama watoto.
Tukaanza kufanya labda kufagia tu pale, ukisifiwa unafurahi. Ah, nimefanya kitu fulani. Au labda ile mkisikia tu sifa mtoto anafanya kitu fulani kizuri sana, basi wewe unataka ukifanya kile kitu. Kwa maana yake hata kwenda siku babangu alivyoyumba, nilikuwa ni rahisi sana mimi kumsaidia kumtafuta pesa. Wewe juzi kwa kuna kubwa zangu, lakini mimi nilikuwa naweza kutoka naenda mjini, naenda kutafuta pesa narudi nyumbani. Afu narudi nyumbani, narudi labda simetoka asubuhi sina hata shilingi 10. Nikienda nyumbani na kurudi nyumbani na shilingi nyumbani na 20 30. Nikirudi mzee anachukua hadi suruali na kunguta. Isibaki hata 100. Lakini sasa sisi tukawa tunaenda hapo nipo mwenyewe. Nikirudi mzee ananisearch hadi mifukoni. Umeficha hela? Ambaye sijaficha hela. Akamficha akamwambia toa umeficha yeye hapa. Asubuhi tena natakiwa uamke huna hata shilingi 10 ukatafute pesa kari yako mjini Mwanza kule.
Sasa na hapo ni kwamba shule anajua ushaacha na ishazoeleka kwamba umeshaacha.
Hapo shule ushaacha. Kwa sababu mwenyewe alinipiga mpaka akasema basi sasa mtoto nimeinua mikono. Kwa sababu aliweza kunihamisha tena kule mbugani, alivyosikia sasa sifiki shule, akanileta Mabatini. Mabatini napo tena nikawa tena mtukutu. Kwa sababu mimi nilikuwa mtukutu kweli. Mabatini nikawa mtukutu. Ikawa mwanafunzi ukiniletea lazima nikupasue na jiwe. Mzee akasema sasa hapa nitakuja kufikia kwingine, ikabidi mimi nikae nyumbani. Kukaa nyumbani ndio nikawa natafuta pesa. Kutafuta pesa nakuja nyumbani ndo naendelea hivyo. Siku ambayo afu hiyo siku ilikuwa ni yaani sio ndo Mungu akishafanya kitu amefanya. Nikawa mzito sana kuamka kwenda mjini. Nashtuka hivi nasikia hodi. Kupiga kuifungua mlango, mtu wa kwanza kufungua mlango kwa ni mimi, namkuta mamangu mzazi. Nilishtuka, sikuamini. Nikamwambia yani nikarudi kwanza, nikarudi nikafunga mlango, nikasema naota, ndio yeye kafungua kwa sababu ilikuwa miaka zaidi ya 10 hatujaonana. Nikafungua sababu aliposikia baba kaka mzee kashatoka jela, ndo kabidi aulizie address, ndo akakuta paka mzee kashanunua nyumba, ndo akaja pale Mabatini. Kufungua ndo nikamwona mama. Chanzo cha mama kuja ndo mwanzo mimi kutoka tena kwenye mikono ya baba kwenda huko. Turudi huko kwa mamangu mdogo. Mamangu mdogo.
Mama ulivyomuona ikawaje?
Mamangu mdogo
Tuanzie hapa, mama ulivyoonana naye.
nilivyoona na mama kwanza nikakata tena story za kwenda mjini kwenda kutafuta pesa.
Kumuona mama ilimaanisha mama amerudi nyumbani.
Mama amerudi nyumbani. Na sio kwamba amerudi kwamba amekuja kukaa na baba.
Mm.
Hapana, amekuja kuchukua sisi watoto tuondoke. Kwa sababu mamangu sio mfanya biashara.
Mm. Mm.
Karudi na mdogo wangu. Kuna mdogo wangu mmoja anatoka naye ambao mimi namwachia ziwa, ambao sasa hivi ipo Arusha anasoma, ipo chuo.
Mm.
Nilivyorudi, alivyokuja akaja na mdogo. Kupiga nasikia sauti ya mama. Akasema, huyo mamangu fungua, namuona kweli ndio yeye. Nikasema unaota, nikafunga mlango. Kama mbona unafungia mlango? Nikaona naota. Nikafungua tena mlango. Kama mama ndo nikamrukia.
Umefurahi.
Ndo nikamwamsha tena kaka yangu naye kwa ajaenda shule si. Kaka ndo kutoka naye mama ndo mzee naye, hey, mzee kwa sababu ilikuwa nyumba yetu inaitwa milango mitatu. Mpaka leo ikifika mwanzo kwa milango mitatu napelekwa hadi nyumbani. Mzee akatoka mlango kwa kaa chumba cha katikati. Hapo kashabakia na mke huyu. Hapo ndo huyu mpaka sasa hivi yupo. Mzee ikabidi atoke nje kumuona mama, ndo pale familia yote sasa ikatoka ikaamka wote, wanawake wote wakaamka, ikabidi kae chini.
Wanawake wawili hapo walikuwa wanawake wawili, mmoja.
Hapo mwanamke kashabakia huyu, ule mmoja sikashaondoka na mtoto wake kashafariki.
Ah, eh.
Na mama yenu. Kwa akatoka mwanamke yule na mama yenu, wanawake wawili na watoto wengine.
Na mama yetu. Ndo tukatoka tukakaa pale, ndo familia ni unajua mtu mgeni akija. Story zikaenda, ndo akaanza kupewa story nilichokuwa nakifanya, tukaenda tukapiga story hivi na hivi. Mwisho wa siku mama akasema nakuja kumchukua mtoto. Kakaangu mkubwa akasema hapana mama, mimi siwezi nikaondoka kwa sababu nataka nimalizie masomo. Uenda na huyu, mimi mbona najitambua sasa hivi.
Mm.
Japokuwa kipindi kile tulikuwa tunaona mama anatunyanyasa. Yaani mimi mpaka natoka 2000 na ngapi? 2005 natoka Mwanza.
Mlikuwa mnaona mama yenu mzazi anawanyanyasa au yule mama wa kambo?
Tulikuwa tunamuona mama tu ule mama kama anatunyanyasa.
Mm.
Lakini mpaka 2005 natoka Mwanza na kuja Fipa kwa yani huko karibia na mpaka wa Zambia. Ndo mamangu hapo anafanya kazi na anakaa huko.
Mm, kwa mama.
Mpaka nakuja mimi kwa jua nilikuwa simu mama anatunyanyasa.
Mm.
Yaani lakini kwangu mimi kwa jua ananyanyasa.
Kwa nini?
Kwa sababu yale mambo yalikuwa anafanya, kwa sababu kwanza kufanya kosa labda kama mtoto wake kavunja labda au kafanya kitu fulani, unaambiwa ni wewe. Unabebeshwa jiwe lile tofali lile, unapigishwa magoti. Chakula kina pale kina nanili wanakoleza moto. Tokea moto unavokolezwa kinapikwa mboga inasongwa ugali. Kiwekwa hapo, yani vinaweka hapa muda wa kula, ndio naambiwa shusha jiwe lako chini. Na hawa ule. Kuna tetemeka hiyo. Unajua ukishatoka kisha kwa temeka kabisa unayo tena uanze kula. Lakini kakangu japo kwanza pale mateso, ikifika usiku analia. Lakini ndio hivyo.
Alikuwa analia. Kwa nini?
Basi ana kama yani kama mateso.
Mateso.
Anza kwa ile benda kaja kukusemea, lakini tena wewe ndo analia.
Mm.
Unakuta
Yaani kakako alikuwa analia akikuona vile unavyofanyiwa.
na yeye mwenyewe ndo labda kaka nikuta labda sijui, labda kuna sehemu nachungulia TV, au labda kuna sehemu nimekula kwenye shughuli, ndo akija kunisemea sasa huko, si lazima nitapewa adhabu.
Mm.
Sasa ile adhabu nitakayoipewa, yeye ndo anaanza kulia sasa.
Mm. Yeye mwenyewe analia.
Lakini kaenda hivyo, mwisho wa siku mimi nikaja kuchukuliwa na mama, tukaenda nanili. Lakini katika kuondoka ilikuwa ni utata. Baba hataki niondoke. Akasema kwanza nimekaa pale, mama alikaa kama wiki mbili, akasema kwa maana yake sasa hivi mama yako kaja unashindwa kwenda kunitafutia hela. Ikabidi mama akamwambia, kwa maana yake mwanangu ndio umemwacha anakutafutia hela.
Mm.
Haiwezekani, ikawa utata sasa. Mzee akasema, yaani mimi wewe mama yako kaja na unashindwa kunitafutia mimi hela. Sijui kwa sababu toka siku mama alikuja mimi sikuwa tena sitafuti pesa. Ikabisa mimi nikae, mama sikaje.
Mm.
Tunazunguka huko natokea huko. Mzee akalaumu, wewe mama yako kaja na unashindwa kunitafutia mimi pesa.
Nikuulize, unaona mzee alizuia kwa sababu mzee alikuwa anazuia ukikaa ukiamua ile kuanza kwa ukweli. Unaona mzee alikuwa amezuia usiondoke kwa sababu alikuwa hataki uondoke au ni kweli kwa sababu ya maslahi ya pesa?
Kwa mimi nilikuwa nasema mzee alikuwa hataki niondoke kwa sababu ni maslahi ya pesa.
Mm.
Kwa sababu kipindi kile mzee alikuwa ashayumba. Alikuwa ameyumba balaa. Kwa sababu ile mia nyekundu alikuwa hapati.
Mm.
Lakini katika mtu azoea shida kashazoea shida. Mamangu mimi alikuwa yule mamangu wa kambo alikuwa na sawa tu.
Mm.
Si kwa sababu zoga anaondoka mzee anatuacha hapa tumekaa, tunahangaika sisi wenyewe na hali yetu, tunalima.
Mm.
Tukishalima cha mboga tunapata ndo tunakula. Yes, amekula hakuna. Labda tulikuwa tunashindia hadi miwa.
Mm.
Kwa sababu mzee umekuta mmehangaika hamna hata mia mfukoni. Inabidi sasa mchukue miwa ile kwa sababu pale Mtokenge pale Mwanza Mabatini kuna Mtokenge pale. Sasa pale kuna utaga miwa ile. Maana tunapata ile miwa tunakula miwa mchana mzima. Kiki ukishakunywa ile sukari kishaingia tumboni usingizi unaenda kulala. Na bahati nzuri sasa hiyo hali ngumu imekuja kutukuta tupo kwenye nyumba yetu ambayo hatupangi. Tungekuwa tunapanga ni kwa balaa.
Mngekuwa mnapanga ingekuwa balaa.
Kibali kile cha nyuma tu mzee alikuwa ipo jela ndio ilikuwa balaa. Kwa sababu kipekee tulikuwa tunalipa nyumba 15,000, ukipata 15,000 shughuli.
Mm. Mm.
Alafu nyumba yenyewe ipo Mwanza. Unajua nyumba za Mwanza za mabati zipo kwenye milima milima.
Mm. Mm. Kwa hiyo mama ndo akaambiwa sasa hapa unataka umchukue wewe ukawa unaambiwa uende kunitafutia hela kwa sababu mama yako amekuja.
Ambao sasa hivi uende kunitafutia hela kwa sababu mama yako amekuja. Si ndio maana yake? Ikawa imetokea ugomvi. Mama naye sasa, kwa maana yake mwanangu mimi ndio umeweka kutafutia hela, si ndio maana yake? Kwa utata sasa. Mvutano, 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 mvutano. Babangu anaogopa sana polisi. Nitakupeleka polisi. Mzee aliposikia vile mzee akabidi. Lakini hata hivyo walichokimfanyia mzee akasema wewe ngoja nikuoneshe. Mzee akamvizia akakomba hela za mama zote.
Alizokuja nazo.
Kwamba asiondoke. Lakini mama mmoja, mamangu alikuwa na mtoto mkubwa ambaye yupo Burundi. Anatengeneza magari ya serikali ambaye akapiga simu, kupiga simu mama tena akatumiwa hela.
Alipotumia hela ile ya kuitoa pale, tukaja kutoa stand nani stand. Kwa sababu tiketi kwa shakata.
Mm.
Tukaja tukaondoka mimi, mama na ule mdogo wangu ambaye alikuja naye sasa, anaitwa Ali. Tukaja tukafika hadi Tabora. Kufika Tabora tukaja hadi Kigoma. Kigoma napo kabisa mimi mama ibidi atoke hapa aende kwa babangu mkubwa. Kwa babangu mkubwa pale mimi nikawa nacheza, katika kucheza mama kumbe kuna sehemu alienda. Mimi nikazunguka nikajua mama ameondoka. Ikabidi mimi nitoke hapa hadi station nani ya meli, kwenye kituo cha meli. Kufika kule nakuta meli ndio inaondoka. Kwanza nikakuta meli bado haijaondoka. Nikaambia nikajua labda, nikauliza mama, nikamwambia mama yako, kwa sababu mama yako anafahamika. Mama yako kwa hajafika bado.
Mm.
Nikamwambia hajafika labda, nikatoka tena hapo nikaenda kwa sehemu inaitwa Gungu kwa mamangu mdogo.
Mm.
Kwenda kule na huku mama yako hajafika, narudi tena meli ishaondoka. Ikabisa mimi nibaki kwa mjomba wangu.
Ukiwa unaamini mama ameondoka.
Mkami mama ameondoka. Na kule kwa ameondoka kwa sababu aliona tiketi siende bure. Ikabidi apeleke mizigo. Wiki inakuja ndo akarudi tena. Kurudi akachukua tena akanipeleka. Nimekaa kule na mama, lakini unajua hata kama maovu ya mzee alikuwa ananisemea, nilikuwa sipendi mama baba aseme wala mama aseme. Hata kipindi naishi na baba akasema mama yako fanya kitu fulani, nilikuwa nakasirika.
Mm.
Kwa sababu wote ni wazazi wangu.
Ni kweli.
Na hata mama naye kwa unajua wazazi, na ndio maana hata mimi mwenyewe naogopaga sana hata kumwambia mtoto babako akafanya hichi au mamako anasema hicho ni kitu kibaya sana.
Mm.
Kwa sababu hata mama yangu kwanza babako yupo hivi hivi, nikishamsikia tu mama ameweza kusema vile nasimama naondoka. Au kipindi mama yako nikishamsikia vile nasimama naondoka. Yeye anakuambia unadharau, lakini hapana. Wote nyinyi ni wazazi wangu.
Mm.
Hata mama yangu mdogo ilikuwa japokuwa kuna makosa alikuwa nayo, ila ukija kwenye watoto alikuwa anatutea kama vile watoto wake wa kumzaa kuwazaa. Mimi niliwahi kupasuliwa hapa. Hapa na mtoto wa babangu mkubwa. Ilikuwa kidete. Mama mdogo aligombana na babangu kwa sababu nimekupasuliwa hapa. Akaambia wewe umenipasulia, umesababisha mtoto wangu mpaka apasuke. Kwa sababu ile kukuita tu mtoto wangu mimi nilikuwa nafurahi. Na hiyo nazungumza hapa ni 2000 na ngapi? 2020 na 2010 na ngapi? 19 ndo mimi nao. 19 ndo kipindi hicho nasema hivyo. Kwa sababu babangu mimi kafa 2020. Mamangu kafa 2010.
Mm.
Kwa maana yake ninachokisema hivyo, nilikuwa nafurahi jinsi anavyosema watoto wangu Japokuwa kuna makosa yani bado yapo, lakini bado ni kwa sababu ule mwanamke wa pili wa mama kambo wa pili yule ndo alifanyia makubwa mpaka sitoweza kumsahau, kwa sababu nilibaki mpaka na alama.
Mwanao. Mm.
Niliweza kuunguzwa na uji, aliniunguza mdogo wake.
Alifanyaje? Makusudi.
Yani ile katika kuna naweza kusema ni bahati mbaya, lakini katika bahati mbaya ndo angenisaidia. So bahati mbaya afu kanikimbia.
Mm.
Alinibakia kwa sababu kulikuwa kuna hali tete nyumbani. So unajua sasa nimekunywa uji nini?
Mm.
Asa akawa anahangaika na kikombe, afu uji ulikuwa wa moto sana. Uji ulimwagikia kuanzia hapa mpaka hapa. Wale wakakimbia. Wakaondoka. Yaani nimekaa kama ndani ya wiki mbili ndio nauguza kidonda, wao wakaondoka. Nikabaki sasa mimi na mamangu mdogo. Mamangu wa kambo ambao mpaka sasa hivi yupo. Huyo mimi ndo alinitibu, akanisaidia mpaka nimekuja nimepona. Na mpaka leo hii huwaga nasema sisi ni watoto bado ni watoto. Yaani sisi ni watu wake. Yaani toka kipindi hicho mpaka na yani kwamba yu kaingia tu kwenye ndoa alisema sisi ni watoto zake. Japokuwa mimi ndo maana nasema hivi yule mimi hajanyanyasa kwa sababu vitu alivyokuwa anavifanya sasa na mama yangu angeona wanavifanya. Kwa sababu kwa kweli mimi nilikuwa msumbufu. Na nilikuwa nasumbua kweli mpaka wewe mwenyewe kwanza kunipiga na nyaya.
Mm. Mamako, babako.
Babangu mzazi alikuwa kunipiga na nyaya mpaka anasema sasa huyu anazimia.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa msumbufu.
Mm.
Lakini katika usumbufu na mpaka babangu anafariki leo hii alikuwa anasema kwamba atakayebaki anasaidia familia ni huyu.
Sawa, sasa turudi pale uko na mama na ukahisi mama ameondoka na akaondoka akarudi.
Kwa tulivyoondoka na mama tukaenda naye hadi alivyoniacha, alivyoondoka akaenda Fipa akarudi, alivyorudi akakata tiketi tukaondoka hadi wapi?
Mm.
Hadi Fipa. Nilivyoondoka na mama napo nilivyoanza kuishi na mama nilijifunza mengi. Kwanza biashara, mama yangu mzazi.
Mama yako mzazi.
Kwanza biashara. Mama yangu alikuwa anaitwa Chinga hana bei. Kwa sababu kwanza akafika sokoni akaangalia, akaona nyie mnauza nyanya shilingi ngapi? Labda fungo 200 nyanya 4. Yeye zile nyanya 4 akaziuza 150. Hata wewe ukiangalia unaweza kununua 150.
Mm. Mm.
Akitangaza 150 150, watu wote siku nzima wanakuja kuhamia kwake.
Mm.
Akawa sasa mama ananunua hadi shamba, analimisha, anafika anatenga ndani. Kwa sababu kule kitu kikubwa ilikuwa ni mazao pamoja na samaki.
Mm.
Ananunua, anakuja ananunua kula, labda ananunua vitu, anakuja anabadilishana labda na samaki, nguo. Kile kitu kilinifunza sana, akaniambia katika biashara za kufanya ni biashara za wanawake. Mwanaume akishavaa jinsi moja imetoka. Ila mwanamke ni lazima avae kila siku. Kila atakachokiona lazima atumie. Tumeishi kule, lakini katika kuishi kule kuna mambo mama alikuwa anafanya mpaka hata nikatamani nirudi tena kwa huyu mama.
Huku kwa mama wa kambo. Mm.
Lakini kabaki bado ni mama yangu.
Alikufanya nini?
Hakuna ile, ndio maana nasema hata kwamba huyu mama kama alikuwa ananinyanyasa, lakini sasa kuna ile kwamba mtu kuniambia kwamba wewe usifanye kitu fulani au usitembee na mtu fulani, ana tabia hizi, ana tabia, naona kama mbona mama ananyanyasa, mbona kule kwa sifanyiwi hivi.
Mm.
Lakini kweli baadaye kuja kuletea madhara.
Mm.
Kuna watu walikuwa wanatembea nao, wale washikaji wakaanza kunifundisha kuingia hadi kwenye kunywa pombe. Lakini nashukuru Mungu kichwa changu mimi hata pombe wala bangi hakikubali. Tukaanza kafika na tunatoka jioni, mama anajua nimeenda ndani kulala, kumbe sienda kulala. Mimi natoka na washikaji zangu usiku, tunaenda zetu huko juu, tunaenda kununua gongo, tunanunua yaani kuna ile sifa za vijana tu. Kinunua chupa kubwa ile mnachanga, mnaenda kununua, mnakunywa, au hujalewa, wewe mimi nimelewa. Sasa ile ikaenda vile mama akawa anashtuka. Akasema
Ulikuwa unakunywa? Mm.
akasema wewe kunapoenda, akasema babako asije kanilaumu mimi. Ile makofi nini mama tia makofi, nikaona mama ananyanyasa. Afa zangu hata nirudi zangu kule kule. Lakini baadaye ilikuja kumletea mtu madhara. Na ndio ikawa mwanzo na mimi na pombe.
Mm. Ilikuwa ni madhara gani?
Kuna mtu alikunywa mpaka akaja akafa. Ikajua kumbe pombe ina madhara.
Alikunywa gongo?
Akunywa gongo mpaka ikamuua.
Ambaye alikuwa ni rafiki yako?
Ambaye naye kwa rafiki yangu huyo ikaja ikamuua. Nashukuru nenda kwa mama, nilisababisha nikasoma, kwa sababu kwa baba huko alikuwa ananipeleka sana kwenye kusoma.
Mm.
Mimi natoka mpaka 2000 kwa shule za msingi, alikuwa ananiforce sana kwenda shule ya msingi.
Kwa baba alikuwa anakupeleka? Baba.
Lakini nilipokuja kwa mama alikuwa naye, mama alivyoona kwa sababu mama naye alitaka kunirudisha shule.
Mm.
Lakini alivyorudisha shule darasa la 4, mimi naenda shule na redio. Walimu wakasema tumemshinda mtoto arudi nyumbani tu.
Na hapo unaenda la nne una miaka mingapi?
Hapa la 4 nikutane nilikuwa nishakuwa mkubwa, nilikuwa na miaka 18.
Ndio akakupeleka la nne.
La 4. Akasema kwa umri wake tumpeleke hata darasa la 4.
Mm.
Hatajua kusoma huko huko. Naenda kule, nafika ndani, siku ya kwanza nimeenda nimeripoti, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikapata yale, nikapitia la mama ndani. Nikaenda nikanunua redio za Ukumani zile.
Yaani uliiba hela mama ndani?
Nikapitia. Nikachukua nikanunua Ukumani, nikanunua na kanda zile za Christian Bella zile. Katia nikapachika hapa, nikaweka. Hasa unajua nini? Ili mradi wanione na mimi kwa sababu kulikuwa kijijini.
Mm.
Kwa hiyo waniona, kuniona watu wakashangaa. Ile kunishangaa si ndio mwalimu akagundua kumbe umekuja na redio. Nikapokea bakora, sikukanyaga tena shule.
Ya, ulikuwa hupendi kupigwa.
Siku ya pili, ya tatu ya wiki ikabidi mamangu aitwe kwa sababu unajua vijijini wanajuana. Mtoto ni hivi kapewa ripoti, mama akasema we kama ni vurugu. Shule nikaacha. Kuacha ikabidi nikae nyumbani. Mama ndo akanipeleka katika kusoma dini, kusoma Qur'ani. Nimesoma Qur'ani mpaka nakuja 2000 na ngapi? 2011 narudi Dar hapa.
Mm.
Kwa sababu baba alikuja kunichukua. Mama alipofariki, mama alifariki kule kule Sumba nanili huko Wampembe ambapo karibia na Sumbawanga. Alipofariki
Ilikuwaje mama alifariki kwa?
nilianza kuumwa mimi.
Mm.
Nilipoumwa mimi akaja kuumwa malaria tu, akaja kuumwa mdogo wangu wa mwisho ambaye yupo Moshi anasoma.
Mm.
Alipoumwa yule mama akapona, akaja akaumwa mama. Mama alivyoumwa, kwa sababu mama alikuwa unajua ndio maana ambaye ishi na watu vizuri. Nashukuru mama yangu alikuwa anaishi na watu vizuri mpaka watu yani hakubagua dini wala nini. Hiyo siku mama anapelekwa hospitali, kalazwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaenda kumwangalia. Nikaenda kumwangalia, wakasema huyu anataka tumhamishe hospitali hii, tumpeleke hospitali nyingine.
Mm.
Wakasema wanamchoma sindano ambayo itampa nguvu ya kuinuka hapa kwenda kule. Nikasema ngoja mimi niende nikaswali, imadi jiandae mije kwenda na mama.
Mm.
Nafika pale ndani, nafika msikitini namaliza kuswali, natoka nje, nakutana na mchungaji. Mchungaji niseme alikuwa ni pastor na nini? Kama wa kitongoji hivi.
Mchungaji akaniambia, "Wewe mama yako amefariki, wewe upo hapo unafuta nini?" Kama mama amefariki, hata mimi nimwacha sasa hivi pale anataka kuondoka aenda hospitali. Kama mama yako amefariki, akaambia waongo hao. Akasema basi watu wamenidanganya. Lakini sasa ile nashuka natoka huko sa mjini ambako kuna mji wanapita mjini. Nashuka sasa huku chini bandarini.
Mm. Mm.
Kwa sababu nyumba yetu ilikuwa karibu na ziwani. Naangalia hivi mlangoni naona begi ambalo liko hospitali ipo mlangoni. Akasema subiri. Nafika na sikuti mtu. Namuona dada yangu ambaye ni mtoto wa mamangu mkubwa anakuja analia. Alipokuja analia, naambia dada vipi? Akaambia mama amefariki. Sasa ile mtu ninavyoambia ndio ule pale ndio mimi nikaanza kulia. Kule sio mdogo wangu bado mdogo, alikuwa haelewi chochote.
Pole.
Asante. Sasa fika mama amefariki, alipochoma tu ile sindano ndio kwa amefariki. Yaani afadhali asingemchoma ile sindano. Kabisa sasa tumzike, tumeweza kuzika. Tumekaa wiki mbili tatu ndio dadangu naye huyo mtoto wa mamangu mkubwa naye kashafariki, lakini akanichukua akanileta Kigoma.
Mm.
Aliponileta Kigoma mimi nikawa sitaki, nasema siendi kwa baba. Baba mimi siendi.
Mm.
Mimi nisema kwa baba siendi. Lakini mwisho wa siku katoka purukushani baba paka kutokea ugomvi nini, paka ataka kupeleka na wajomba zangu polisi nini.
Mm. Kwa sababu gani?
Kwa sababu tu mimi sitaki kuondoka na baba. Paka nilikimbia nikakimbia kwa mamangu mkubwa, nikaenda kukaa kwa mamangu mkubwa. Baba tafuta mtu, tafuta mtu, akasema mimi siendi.
Kwa nini ulikuwa hutaki kwenda?
Nilikuwa sitaki tu kuja kwa baba. Kasema ngoja tu mimi zangu kwa wajomba zangu, kwa baba mimi siendi. Yale mambo niliyopitia kule mimi sitaki tena kurudi.
Mm. Mm.
Lakini mzazi ndo mzazi tu. Nikasema acha tu mimi niende. Nikatoka, nikaja mzee akatubeba, akatupeleka, akatuleta Dar.
Mm.
Kuja Dar tukafikia, alikuwa amenunua nyumba hapa Kijiwe Sambi.
Mm.
Tukafika pale, nikakuta ndugu zangu wengine wote wameshakuja. Kuna wengine ambao walikuwa hapo hapo mikoani, wengine kwa nchi za nje wamerudi wote pale pale.
Mm.
Tukakaa katika kukaa, akaja tena akaoa mke mwingine.
Wakati mama yenu yule wa kambo, mama mdogo yupo pale pale.
Yupo na yeye. Akaja tena akatoka na akaondoka akaenda safari, akasema ameenda kutibu mtu.
Mm.
Akaenda Burundi. Kuja Burundi alivyokuja, akaja na kitu mkubwa akasema mke huyu ni mke wa kaka yenu. Lakini sasa
Yaani sije haichekeshi, lakini ngoja.
akasema huyu mke huyu ni mke wa kaka yenu.
Yaani ngoja, alivyokuja kuchukua
Hata alivyokuja kuchukua sirudi, tulikuja tukaja Dar.
ukarudi huku. Mlipokuja da akaoa mke.
Kabla ya kuja Dar, kabla kuja Dar tukakaa.
Mm.
Mimi shule nikasema mimi siendi shule. Ikabidi anipeleke madrasa kusoma dini.
Yeah. Mm.
Yeye akasema subiri nienda kumtibu mtu Kigoma ambaye anaenda Burundi kwa sababu yangu kama mganga wa kienyeji.
Mm. Mm.
Sawa, mzee akatoka hapa akaenda Burundi. Kwenda kuna kakaangu mkubwa alikuwepo, alishuka Kigoma na yeye.
Mm.
Aliposhuka Kigoma, mzee akatoka na mwanamke kule Burundi akaja naye Kigoma. Kigoma akabidi ampitie na kakaangu apite na mwanamke aje naye wapi? Dar.
Da.
Kuja Dar, si ndio ametukuta wote si familia tupo hapa. Baba akaja, baba akaja.
Mm.
Kuja kaja na mgeni wa kike. Mgeni wa kike ni nani? Huyu mke wa kaka yenu. Kaka yetu eh. Kaka yetu kumbe naye kashapangwa huko akisema mke wako. Sasa katika kukaa pale kuka anajua kitu kujulikana kajulikana tu. Mzee sasa ana wivu, wivu kuficha hawezi.
Mm. Kwa sababu yule mke sio wa kaka, ni mke wake, ila amedanganya kwamba ni mke wa kaka.
Sasa sasa yule mwanamke sasa yule mwanamke santakia Bennett na nani?
Na kaka.
Na kaka. Mzee anataka anaona ukija anakuja kunipindua. Mzee tukitoka sasa mzee anakwenda kumnunulia chakula ile kisirisiri. Sasa hapa anakuwa shibi.
Eh, eh.
Haya. Anatoka na kununua kisirisiri. Sasa yule naye hapo tupo hapa baadaye Kiwalani.
Hapo mpo da. Sehemu gani hiyo?
Sasa yule kakaangu akasema uvumilivu mtanishinda, ikabidi aanze sasa yule kaka tukaa bana, kama mdogo wangu sikiza, huyu ndio mzee wa kwangu. Huyu ndio mzee. Sasa yule kama mzee anataka nivuruge. Sasa kutuambia hivi, sisi tukabidi tukae kimya.
Hapo mama yenu hajajua.
Hapa hajajua, lakini alikuja akajua. Sasa hiyo siku huyo mwanamke akafanyaje? Nilikuwa tabia kushika simu yake nachezea.
Mm.
Ambayo nilikuwa nikishika tu simu yake, ujue nachezea labda na chat na mwanamke ambaye nilimuoa, ambaye nimezaa naye.
Ah, ndo ulikuwa na mahusiano yenu.
Hapo kipindi hicho ndo mwanamke nampenda balaa, mpaka niliwahi kujibadilisha jina.
Eh.
Sasa
Ulijibadilisha jina? Ulijiitaje?
nikajiita Farishaki.
Farishaji.
Farishaki.
Farishaki. Mliunganisha majina yenu. Mhm.
Sasa hiyo siku nachezea simu yake, memory card ikadondoka. Sio idondoka, sio alichomoa.
Mm.
Sisi tulikuwa na tabia kulala, yani saa 4 ukiniamsha saa 4 sasa umeniamsha saa 8 za usiku. Tumeshalala nasikia wewe, kwa sababu nilikuwa fundi hapo nilivyo, kwa sababu nilivyokataa shule ikabisa anza kunitafutia fani za kunifundisha mradi nikae.
Mm.
Fani ya kwanza nilipelekwa, nikapelekwa kutengeneza simu.
Mm.
Nikatengeneza simu hapo sasa simu nilikuwa muda mwingine nakuja na simu, muda mwingine simu sijinazo. Sasa ikiwa sina simu ndo natakiwa nichati na simu ya nani? Sasa hiyo siku nimechukua hiyo simu nachezea, katika kuchezea ile simu
Mm.
nikakuta makadi hamna. Nikamuuliza mbona makadi humu hamna? Akasema ilikuwa humu. Nikaona shafuza makadi. Lakini sikajua kesho nakaipata makadi hiyo. Kabisa mimi nimeshalala, kumbe na mwanamke acha alie bwana. Mimi makadi yangu hamna. Sasa mimi nashangaa na mso usiku amka.
Anamlilia, analia, amemwambia baba
Ehe. Unajua mzee kashapenda watoto ndio anivuruga watoto. Kabisa niamshwe. Nataka kuamshwa. Mimi kadi nikaanza kujitetea. Hakuna. Hiyo memory card umeenda kumunga yule mwanamke wako, kwa sababu alikuwa anajua kabisa yule mwanamke mimi nampenda kwa binati. Kwa sababu hata marehemu mzee hicho kitu sitokisahau, mzee alikuwa anaumwa madonda ya tumbo na yule mwanamke anaumwa madonda ya tumbo. Lakini niliweza kwenda kukopa hela, niliweza kukopa dawa, nikampelekea mwanamke, mzee akamwambia tulia. Basi ile kitendo kilimuuma sana baba yangu. Akaniambia mtoto ni mpuzi sana huyo. Nikaenda nikapelekwa, asubuhi nikaambia asubuhi tunaenda kule. Sasa nilikuwa hakuna mtu ambaye nilikuwa namuogopa kama mama yake. Hakuna mtu ambaye nilikuwa namuonea aibu kama mama yake mzazi yule mwanamke. Wengine wote mimi nilikuwa na fresh.
ambaye ndo mkeo huyo.
Huyo alikuwa mke wangu nishamuoa, lakini niliachana naye.
Huyo. Ah.
Kwa matatizo yalitokea nikaachana naye.
Mm.
Huyo mwanamke nilikuwa namuogopa sana mama yake mpaka leo hii. Japokuwa kuna, lakini bado mama yake namheshimu bara. Sasa nikaomba Mungu, naomba nimkute mama yake kaondoka. Asubuhi nikaamshwa, nimefungwa kamba. Twende, kakaangu mkubwa naye, wewe ifanya mwizi chini. Unajua familia mkishakasi, yani unajua familia hivi mkiwa mbali mnakumbukana.
Mm.
Lakini mkiwa sehemu moja lazima muone.
Mm.
Twende, tukaondoka, tukaenda hadi pale kwa ukweni, kwa pale kwa yule mwanamke kwao, tukamkuta bibi yake na mama yake mdogo.
Mm.
Kumbe bibi akamwambia kweli Farjala kuja na memory card, lakini memory card ni afu aloniponza sasa shemeji yangu. Akaniambia ndio, akauza wewe jana Farjala kuja, kama ndio nimemwona memory card, kumbe kanaona na line. Kama nimemwona memory card kampa Salimu, tukaenda hadi kwa Salimu.
Ah.
Salimu akasema mimi Farjala kanipa line sio memory card.
Oh.
Tukatoka tena tukaenda tena kwa wapi? Ukule ukweni. Tukafika kule akasema Farjala kweli kajama, lakini memory card yenyewe hii hapa juu ni mbovu.
Mm.
Haisomi. Hakuna, wakanipeleka hadi polisi.
Kwa sababu ya memory card.
Ya mchezaji. So akaja bana akasema nikaenda hadi polisi.
Eh.
Wewe ni mwizi chini. Kafika nikakaa polisi kama masaa mangapi hivi. Mwisho wa siku nikaja mzee mwenyewe tena akaja kanitoa. Kaka zangu nao sakota kwa unajua kuna wakanidalalia.
Mm.
Tena mzee kule katoa 20,000.
Mm.
Kaja 20,000 polisi akupewa hata 100. Kwa sababu wale polisi waliambiwa wape 20,000. Wenyewe akupeleka polisi hata shilingi 10.
Eh.
Wakanipeleka wakatoa kaka zangu wale wakanipeleka kwanza hoteli tukala kwanza chai tukanywa tukashiba. Tukafika nyumbani akaniogesha tukaendelea na story. Sasa katika kukaa siku ya siku nakuja kuiona tena, nashika simu yake, naziona zile picha. Kwa sababu kwa tabia kushika kuangalia picha zake na kusikiza nyimbo.
Mm.
Naziona zile picha zimo. Kusikiza zile nyimbo zimo. Sasa mimi sikumfuata baba, nikamfuata mama wangu mdogo, huyu wa kambo, ambao ndio tuko naye kila siku.
Mm.
Kama mdogo, ule mwanamke asema nimemwibia memory card yake imepotea. Mbona ndio hii hapa? Ule akasema subiria mimi nikiwa na baba yako, njoo uniambie nikiwa naye pale pale. Nikamsubiria kweli kwa pale pale. Nafika pale naongea namwambia mzee. Mzee akalipuuzia. Ile roho iliniuma sana.
Mm.
Nikasema sawa. Kama kweli nilisikia vibaya sana.
Ulijisikiaje?
Mpaka nikaona mzee ananivuruga. Mpaka unajua kuna ile ukizidi ukali au ukizidi sana kuna nini mtu anakuona, unaweza kuona ukiongea mtu anakuona kawaida tu.
Mm.
Basi kaenda wakaja mzee akaama. Kabidi nyumba aiuze, akabidi amwe.
Alihama? Hadi anahama mama mdogo alikuwa hajajua kwamba huyu.
Kashajua hapo.
Alijuaje?
Alijua kwa sababu mzee alikuwa anafunga kwa sababu pale palikuwa barazani.
Mm.
Ilikuwa kuna kodro hivi, alafu huku barazani ndo tunalala si wanaume.
Mm.
Ikifika mchana tunatoa tunasogeza viti. Chumba cha kwanza, cha pili cha inakaa na watoto wa kike. Kule ndo chumba chake mzee. Kwa maana yake hapo kuna kikodro tu.
Mm.
Kwenye kile kodro, huu mlango ambao tunalala sisi huku kwa wanawake hakuna mlango wala kwa wanaume hakuna mlango.
Mm.
Sasa mzee alichokifanya, ikifika usiku anachukua sofa anasogeza mlango anapanga vyombo, kwa sababu kivuka si vyombo vitaleta lazima ashtuke.
Mm. Mm.
Nani huyo? Sasa Mzee akamwambia msije mkabaka. Sasa mdogo akasema mbona kipindi mwanamke hajaja kulikuwa kifanyiki hicho?
Ili wazo alikuwepo.
Imekuja ukaja. Kwenda mzee sasa siku ya siku mzee akafumaniwa naye.
Mm.
Mdogo akafumaniwa. Kaenda sababu mamangu mdogo alikuwa anakuja na panic, lakini baba mwingine anashuka sababu anaona na watoto.
Anashuka.
Hapo kashakuwa na watoto wanne sasa. Mpaka tunapozungumza hapo.
Yule mama mdogo upi?
Sasa hivi ana watoto 7. Huyu ambao tupo naye toka kitambo.
Ah.
Sasa yule yule alikuja naye, kumbe mimi tena ni mtoto wa binamu.
Eh?
Ni mtoto wa binamu yangu mimi katika ukoo wa mama, kwa mamangu.
Upande wa mama yako.
Sasa kwenda wakaja wakaama.
Kwani
Kuama siku ambayo mzee anahama.
walihama wakawaacha nyinyi nyumbani
Mzee kabisa ame sasa na familia nzima waende wapi Mkuranga. Siku ambayo mzee akataka na mimi nihame, nikamwambia mzee mimi sihami.
na nyinyi wote mkahama? Mm.
Mimi nitabaki hapa hapa. Kumbe mzee anataka nitoe kisilence, afu na mimi kama ikacheza. Hiyo siku ambayo mzee anahama ndio siku ambayo yule huyu mwanamke ambaye nilikuwa nampenda mweleza naye anachezwa mwali. Afu shahidi ndapeleka keki. Balaa hilo. Mzee nikamsema mzee, nikajua mzee apenda, nikamwambia mzee sikiza. Kuna kazi nataka kuimalizia Kariakoo.
Mm.
Kipindi cha mimi nishaacha ufundi simu, nishaacha kutengeneza pikipiki, nikapewa kwenye ku printing, ku design. Nikaja Kariakoo nikamwambia mzee sikiza, leo kuna kazi nataka kuifanya. Kuna hela napata funda kuja hapa. Sawa, wewe waache pale, ukishamaliza utapandisha gari. Nichobugi funguo nikasahau nikawaachia
Ina maana mzee alitaka muondoke, alafu wewe ndo uondoke.
wote. Yaani nataka tuondoke wote tumpeleke hadi Mkuranga. Afa akaniambia nitakupa nauli ya kurudia huko.
Kwa ungebaki naye Mkuranga.
Sasa mimi nikamwambia mzee sikiliza. Wewe tangulia hao nitakuja nao sawa.
Mm. Mm.
Nipo hapo bugi na yeye. Sasa wale mimi nikawaacha pale stand. Nikamwambia gari itakayokuja ile hapa. Mimi nikaondoka nikaenda zangu hapo kwa sababu kipindi hicho Mbagala magari yapita pale tu fast.
Mm.
Akapanda pale gari Vingunguti hadi wakaenda hadi kule. Sasa mimi nikafika nikazunguruka, nilipotoka kule niwahi nikafuate duka la keki lisifungwe. Nafika kule kwa duka la keki nakuta keki zimeisha na hela nilikuwa nimewekeza nimemwambia hela ndogo, zilikuwa za bei kubwa. Nikasema da.